Jina naitwa Kenyongo kwa ambao wanijui. Naitwa Kenyongo Misheke. Nimetoka kaunti ya Murang'a. Constituency inaitwa Kiharu. Ward inaitwa Murarandia. Mimi nataka kuongelea jambo moja tu alafu nikae chini. Hii mambo na SRC. SRC imepropose na si kupropose. Leo hivi tunaongea na wewe. Walimu, maaskari wameongezewa mshahara yao from 7% to 10 average kulingana na job group yako. Juzi nikasikia Ruto amesema ati yeye na deputy Gachagua na ministers na MPs, wakubwa wa askari na majeshi na hao wengine in short senior state officers wasipewe mshahara kwanza. Lakini swali langu ni je, tuassume hatapewa, tutajua kweli? No, tutajua. Na kama ataongezewa tutajua. So ile kitu nataka kuhakikishia saa hii, as per now, William Ruto yeye mwenyewe ameongezewa mshahara, asikuja kutudanganya yeye hataki mshahara kuongezewa. Hakuna mwizi, hakuna mwizi atakaye kataa pesa, na mimi niko 100% sure sasa tunaongea na yeye hivi, payslip yake iko adjusted. So hii mambo ingine ya upusi kuja kutuletea apeleke huko Sugoi. Number two, nataka kuongea very brief. Hii serikali imeleta jama ingine iko na watu wa media waliingizwa uoga, sasa hata wakuje kuripoti. Hii mambo yetu ya water, ya maji, kwa mfano ile maji tunatumia hapa Nairobi, iko na authority inaitwa Nairobi City Water. Kulikuwa na act ilikuwa 2016, ilikuwa at the National Water Authority. Hizi hao watu wote wanatupeanga maji wako na authority yao na inakuanga private. So haicontrolling na serikali na haicontrolling na county government. So hao watu wa UDA wameanzia hizi vitu zote ziko under private, inaitwa privatization hiyo kitu. Wanataka ingia county government. Leo hivi wamepeleka hiyo ujinga pale Murang'a. Sasa tunaongea na nyinyi hapa, maji yetu inaitwa Murang'a Water and Sewerage Company imetolewa under privatization, imepelekwa katika county government. So si poleni, hiyo kitu inaingia katika ma county government. So watu wa county, wabunge wetu tunataka mreview hiyo act kidogo, Mr. Speaker, tunataka mreview hiyo act kwa sababu hii kitu ikiingia kama hiyo Nairobi Water ingia kwa mtu anaitwa Sakaja, sisi wenyewe mtaona ile bei ya maji vile ita hike. Na nimeona mbunge huko kwetu Maragua, municipality ya Maragua sub county, madirectors wa maji wamekataa na hiyo maji yao, lakini huyu mbunge amesema watake ama wasitake. Na mimi niko na hofu sana. Sisi hata tukitaka bill ambayo inasaidia mwananchi, wanasema wako na numbers katika Senate, katika National Assembly. So my worry is kila kitu yote tutakuwa tunafanya sisi kama watu wa Azimio, tunajua iko na jama, ikiingia bunge ni kupigwa. So the best solution ni baba akiitisha maandamano. Nimesikia mmesema Wakikuyu mbele. Wakikuyu hawatakuwa mbele, wao ndio wataanzia maandamano, nyinyi mfuate. Asanteni sana.